Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mastaa YANGA waoga milioni 300. Mastaa wa YANGA waoga milioni 300 baada ya YANGA kufanikiwa kutoa ubingwa wa Kombe la Mapinduzi kwa kuifunga Simba kwa mikwaju ya penalti 4-3. Imebainika kuwa uongozi wa timu hiyo umetoa kitita kisichopungua milioni 300 kwa benchi la ufundi la timu hiyo pamoja na wachezaji. Katika fainali hiyo ya Mapinduzi iliyofanyika Jumatano iliyopita kwenye uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, ilishuhudiwa na mabosi wote wa YANGA wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa GSM ambao ni wadhamini wa YANGA Gharibu Saidi Mohamed, na mkurugenzi mtendaji wa GSM Harris Saidi, na mwenyekiti mkuu wa YANGA Sports Club Dr. Mshindo Msolla, na mshauri mkuu wa mabadiliko wa timu hiyo Senzo Mbatha Mazingiza, ambao walifurahishwa na ubingwa huo. Chanzo chetu cha kuaminika ndani ya YANGA kiliambia Champion Jumamosi kuwa hapo awali kabla ya mchezo kufanyika, mabosi waliongea na YANGA kwa zaidi ya saa 1.5, ambapo mwisho waliweka ahadi ya milioni 200 kama wangeweza kutoa kombe hilo, lakini baada ya kufanikiwa waliweza kuongeza kiasi kufikia milioni 300. Baada ya YANGA kutinga hatua ya fainali na wakajua wanaenda kucheza dhidi ya Simba katika fainali hiyo, viongozi wa YANGA walikaa na wachezaji kwa kuzungumza kwa zaidi ya saa 1.5. Kikubwa walikuwa wanazungumza ni namna gani wataweza kutoa ubingwa huo. Hivyo kupitia kikao hicho mabosi wa YANGA waliahidi kiasi cha shilingi milioni 200 kwa wachezaji wa YANGA ili kuongezea hali ya kupambana kuhakikisha kuwa wanabeba kombe hilo dhidi ya watani wao Simba. Cha ajabu, baada ya kufanikiwa kutoa kombe hilo na changamoto za mikwaju ya penalti 4-3, viongozi na mabosi wa YANGA waliongeza kiasi cha fedha kutoka milioni 200 hadi kufikia milioni 300 na kupelekea furaha kubwa kwa wachezaji na benchi la ufundi ambalo limeahidi kutoa ubingwa wa ligi kuu, alisema mtoa taarifa huyo. Wachezaji wa YANGA walioahidi ubingwa kupitia Champion Jumamosi ni Paul Godfrey Boxer ambaye alisema kuwa licha ya kutoa taji hilo, nguvu zote kwa sasa wanazilazimishia katika ubingwa wa ligi kuu. Tayari tumeshamaliza kazi yetu ambayo tulikuja kuifanya huko visiwani Zanzibar, hivyo tunahamishia nguvu zetu kwenye lengo letu kubwa la mwaka huu kuhakikisha kuwa tunatoa ubingwa wa ligi kuu. Naye Abdalla Shahib Ninja alisema kuwa tunamshukuru Mungu kwa kufanikisha katika hili. Haikuwa kazi nyepesi kwetu kufanikisha, ila naamini tumestahili kubeba kombe la Mapinduzi kwa kuwa tumepambana, hivyo mapambano yetu tutahamishia katika ligi kuu ili tuweze kubeba taji la ligi kuu. Je, unazungumziaje kuhusiana na wachezaji wa YANGA lakini pia na uongozi wa YANGA kusema kwamba nguvu ambao wameitumia kupata Mapinduzi watahakikisha wanaitumia vile vile kupata kombe la ligi kuu? Na ukiangalia waliahidiwa milioni 200 wamepewa na wameongezewa milioni 100 ikawa milioni 300. Naambia kwamba wamepania kutoa kombe la ligi kuu. Mara baada ya kutoa kombe hilo linalofuatia ni kombe la ligi kuu. Je, unahisi kwa ushindani uliopo katika ligi ya Vodacom Tanzania hadi hivi sasa kwa msimu wa 2020 2021, unahisi YANGA Sports Club wataweza kutoa kombe hilo kirahisi, au je, unahisi ni timu gani ambayo itaweza kutoa kombe? Hakika wananchi wana jambo lao msimu huu, ngoja tuone. Lakini pia unaweza ukashare maoni yako kwenye para comment, I mean comment.